Inawezekana tukatofautiana mtazamo wa mawazo hapa na pale, lakini haitufanyi hiyo tugawanyike na tumuone yule aliye na mawazo tofauti ni adui yetu, au wewe kuwa na mawazo yako yawe muhimu kuliko ya wengine na kuwafanya wengine hawajui kufikiri isipokuwa wewe. Tukiwa wamoja zaidi, tukivumiliana zaidi na tukiheshimiana kama Watanzania wa taifa moja. Ekaristi hii itukumbushe wajibu huo, itukumbushe wajibu wa kutenda matendo mema. Wakati fulani, Baba Askofu, nilikuwa miaka 30 iliyopita, nimekumbuka wakati unahubiri hapa shairi maarufu sana tuliokuwa tunaimba tukiwa watoto wadogo, na lenyewe linatufundisha juu ya matendo mema. Shairi ile lilikuwa linaeleza mzee mmoja alikuwa ameugua, watoto wake wakaja kumtaka hali. Wao wakati wamekuja kumtaka hali, kiu yao ilikuwa ni kujua wanapata wapi urithi na mali. Baba yao akawaambia, kama mnataka mali mtaipata shambani. Hakuwa na cha kuwapa. Na leo tunapohitimisha kongamano hili, moja ya jambo tulilofundishwa hapa kwamba Ekaristi ya leo tutakapotoka hapa tutoke tukiwa wapya. Ekaristi hii tumeambiwa ituagize na itupe maelekezo mapya ya kuishi kama ndugu kwenye jamii tulionayo.
Asanteni sana kwa kufika. Mimi nitoe tu shukrani za jumla, nafikiri kuna wengine watafanya baadaye. Kwanza, kwa niaba ya baraza tunashukuru sana, tunamshukuru Mungu kwa kuyawezesha yote, kwamba ni Mungu mwenyewe ameongoza na ni Mungu mwenyewe tunaamini atahitimisha, na tunamwomba pia Mungu huyu ambaye amewaleta salama kwa wale ambao wametoka mbali awarudishe salama pia. Nashukuru pia majimbo yote ambayo pamoja wanaunda Jimbo Kuu la Dar es Salaam kwa kuandaa kongamano hili la tano. Naomba tuwapongeze. Kwa namna ya pekee Jimbo Kuu la Dar es Salaam ambao wao ni wenyeji, hata kama majimbo mengine katika Jimbo Kuu la Dar es Salaam yamehusika, wao wamehusika kwa namna ya pekee. Na shukrani zangu za pekee kwa Askofu Henry Mchamungu ambaye alikuwa mratibu wa tukio hili. Nashukuru pia majimbo, Baba Mchamungu tunakushukuru sana. Nashukuru majimbo yote ambayo yameshiriki. Tunashukuru wengine wote ambao hawakuweza kufika hapa, lakini wameweza kufuatilia, lakini pia walituma michango yao kukamilisha haya. Tunawashukuru watoa mada mbalimbali, baadhi yao wakiwepo maaskofu na wengine walioshiriki. Kwa namna ya pekee tunaishukuru serikali kwa kutupa ushirikiano wa kutosha. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunakushukuru sana Albert Chalamila kwa kutuhakikishia kuna usalama hapa Dar es Salaam na mpaka tutakapoondoka. Lakini kwa namna ya pekee tunamshukuru sana Naibu Waziri Mkuu Mheshimiwa Doto Biteko, sio kwa kuwepo tu hapa, lakini pia kusaidia au kuunga mkono kwa hali na mali kongamano letu la tano. Mheshimiwa, asante sana. Tunashukuru pia Secretariat ya TC ambao pia wamefanya kazi na Jimbo Kuu la Dar es Salaam, tunashukuru sana.
Ndugu jenga ulimwengu, sisi sote ni ndugu. Asanteni sana, hongereni kwa sikukuu kubwa.
Tunaenda tukaishi undugu wetu kwa upendo. Mimi nilikwenda kwenye kongamano ya watoto wadogo, wakaambiwa mwangalie mwenzio, si sawa sana fanana na Mungu. Unapomfyonza unamfyonza Mungu. Kwa hiyo mjue hivyo, sisi wote ni ndugu na tuulinde ulimwengu wetu. Asanteni sana.